Yeah, of course tupo hapo kuongelea kidogo quarter final ya Champions League barani Afrika. Tunafahamu kabisa try draw kwa hadharani na mechi nne zinajulikana, lakini kwa hapa kuweza kuongelea mechi mbili za wandugu zetu au za timu zetu Tanzania, Simba Sports Club pamoja na Dar es Salaam Young Africa. Tunafahamu kabisa Simba Sports Club amepangwa na National Al Ahly, lakini pia Dar es Salaam Young Africans amepangwa na Mamelodi Sundowns, vijana wa Madiba. Of course tukianza na mechi ya Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns, ase mimi kama nilivyosema hapo awali hapo nyuma kwenye video zangu kwamba sina deni na Yanga kwa watakachokipata. Of course wamepata mpinzani ambaye binafsi naweza kusema kwamba wamepata mpinzani ambaye ni the giant kwa sasa barani Afrika, kwa sababu kumbuka kwamba huyu ndio bingwa wa African Football League ambayo ligi imeanza mwaka huu na yeye ndio kama champion kwa ambao kwa sasa. Kwa hiyo Yanga amepata champion, amepata mpinzani ambaye kimsingi mimi nasema utafu kwa sasa barani Afrika. Wanafahamika kama Mamelodi Sundowns, uzao mkubwa wa kucheza kandanda sio tu South Africa, hata nje South Africa wanafahamika. Tunafahamu kabisa kwamba asilimia kubwa national team ya South Africa ambayo ilikuwa juzi tu hapo Cote d'Ivoire kushiriki AFCON, wengi wao wanatoka timu ya Mamelodi Sundowns. Yanga ana kazi kubwa sana kuweza kupima Afrika kwamba yeye sasa anaelekea kule ambako anaishi kuwa. Tunasema kabisa kwamba kama unataka kuwa bingwa lazima umpige bingwa. Na Dar es Salaam Young Africans anajipambanua, ameendelea kujipambanua kutafuta nafasi yake katika kufahamika barani Afrika. Kwa hiyo unapokutana na timu kama Mamelodi Sundowns inakupa nafasi ya wewe sasa kutaka kudhihirisha ubora wako, kuonyesha ubora wako, kuonyesha watu kwamba na wewe ni nani katika soka la barani Afrika. So wanatakiwa tu watulie, wajipange, wasiende kwa mizuka mingi, wasiende kwa mizuka na wasiende kwa kutaka kwamba kuonyesha dunia waone wakina nani. Heshima iwaongoze kwenda kupambana na Mamelodi Sundowns, kwa sababu wale bwana ni wana uwezo mkubwa, tunafahamu kabisa wana uwezo mkubwa kabisa kwa sababu na Afrika compare na timu nyingine yote ile kwa sababu na Afrika. So Yanga kikubwa wao wana heshima, wakawaface Mamelodi Sundowns kwa heshima. Kitakachokuta Yanga binafsi sina shaka na sina shida nao, kama nilivyosema hapo awali. Sina deni na Yanga kwa walichokifanya mpaka sasa ni kitu kikubwa sana. Kuingia quarter final kwa mara ya kwanza katika historia yao ni kitu ambacho kutegemewa. Sina deni na Dar es Salaam Young Africans kwa kweli. Tukija kwa upande wa pili kwa Simba Sports Club ambaye kapangwa National Al Ahly, tunajua kabisa kwamba hao ni watu ambao wanapambana vizuri sana. Sifikiri kama Simba anapata na wakati mgumu sana kuweza kumstadi Al Ahly. Msimu huu tu amekutana kwenye African Football League na mechi ya kwanza Dar es Salaam of course ilikuwa ni 2-2, wakaenda kule Misri wakatoka 1-1, Simba kama ametoka kwenye mashindano kwa goal la away. So itafu point tutambue tu kwamba michuano hii ya kabingwa barani Afrika, bingwa mtetezi National Al Ahly ambaye anacheza na Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba anatakiwa kujua kabisa kwamba anacheza na biggest giant kwa sasa barani Afrika. Ukimwachilia mbali Mamelodi Sundowns anafuatia kwa sasa kwenye ubora ni Al Ahly. Wamesema kwamba pengine amekuwa na uwezo wa kawaida msimu huu, lakini kwenye hatua za KO hao ni bwana wazuri sana kwenye kucheza hizi hatua. Hata msimu uliopita wala kipindi kile kule nyuma ambako walikuwa kundi moja na Simba, Simba kuongoza kundi lake, lakini kwa siku Al Ahly alipita hivyo hivyo kimazamazabe na akaenda kama championi wa Afrika. So wasione kwamba wana opponent ambaye wamezoea sana. Hapana, michuano hii ni michuano migumu sana, hasa inafikia hatua za knockout stages. Tunafahamu kabisa katika hatua kama hii kinachoongoza timu kuweza kusonga mbele kupata matokeo ni ufundi wa mwalimu, technical issues na sio wachezaji bora. Kwa hiyo Simba wajipange kwa kupambana na Al Ahly, wanafahamiana vizuri sana. Nadhani kama watapata wakati mgumu sana kuweza kwa study au watapata video zao, kwa sababu hata msimu washakutana. Subiri tuone nini kitakachotokea baada ya mechi zote mbili, mechi ya Dar es Salaam lakini pia mechi ya kule Cairo. Tuende hapo kule discuss nini kimejiri katika mechi zote mbili, mechi ya Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns, lakini pia mechi ya Simba Sports Club dhidi ya National Al Ahly. Mabingwa wa kihistoria wa michuano hii mikubwa kabisa barani Afrika kwa ngazi ya vilabu.